Wengi wanajiuliza Stumai ambaye alikuwa kwenye mfumo wa 3-5-2 alikuwa akicheza kama wingsback, lakini leo ulimwanzisha kama mchezaji wa bench. Labda tatizo lolote lilikuwa kwa upande wake?
Stumai hakuwa vizuri sana, hakuwa vizuri sana kama ulikuwa shuhuda wa mchezo uliopita wa nusu finali, hakuperform vizuri na baadaye tulimpumzisha. Alikuwa na shida ya majeruhi kidogo, lakini kurudi kwake hakuweza kurudi katika kiwango kile ambacho alikuwa nacho. Kwa hiyo leo tulisema aanze nje kwa maana ya kujaribu kuangalia udhaifu wa Kenya and then atakapokwenda aende akafanye flow nzuri kwenye upande ule wa kushoto. Lakini hata hivyo pia hakufanya vile ambavyo umemzoea Stumai kufanya. Kwenye mpira kwa wachezaji huwa inatokea, na sisi kama walimu tunakaa chini kwa kuangalia pungufu kwa nini tulirekebishe. Lakini mechi mbili za mwisho hakuwa kwenye kiwango chake.
Labda pia mwalimu, wengi wanajiuliza kwenye michezo yote umekuwa ukibadilisha badilisha wachezaji, nini ambacho ulikuwa unakitazama?
Kikubwa watu wasiangalie wachezaji mbadilika ama la, watu wa hukumu kwa performance ya timu. Niambie mchezaji mmoja ambaye kumuingiza kwake timu imeenda kupata anguko ili tufanyie kazi. Wachezaji wameingia wamecheza wote vizuri na walikuwa wanakuja kucheza kwa maana ya kwamba mechi hizi za mfululizo tuweze kuwa na nguvu nzuri kutoka mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Kwa hiyo kwangu mimi hili halikuwa tatizo, timu iliperform vizuri pamoja na wanaingia wachezaji wengine, lakini bado performance ya timu ilibakia kuwa ile ile. Hilo namba moja. Namba mbili, mabadiliko mengi yalifanyika kwenye sehemu ya ulinzi tofauti na sehemu ya mbele. Kwa kwenye sehemu ya kushambulia almost walicheza wachezaji wale wale karibuni michezo yote. Kwa hiyo hatukuwa na tatizo la mabadiliko ya wachezaji, tulikuwa na tatizo limejitokeza leo kwa mara ya kwanza, kwa sababu ukumbuke tumefungwa leo kwa mara ya kwanza. Tangu mashindano yameanza hatujawahi kuruhusu goli. Tumeruhusu magoli mawili leo. Lakini nimezungumza awali hapa, ni mechi nzuri ya fainali ambayo haikupata mwamuzi aliyestahili kucheza fainali. Na nimetoa mfano kwamba kumetokea matukio mawili ya Mwanahamisi ndani ya box penalty kipindi cha kwanza, mwamuzi akaona zile hawezi kutoa penalty nyepesi kwa mechi ya fainali. I said okay, lakini amekuja kutoa penalty nyepesi kabisa ya kufunga kwetu sisi. Naamini kila Mtanzania ameona kwamba haikudeserve kuwa penalty kulingana na mechi ya fainali jinsi ambavyo imekuwa. Lakini ndio mwamuzi ameamua. Kwa sisi tunachukua changamoto, tunaangalia makosa yetu tuliyofanya leo tukarekebishe, twende mbele.
Moja ya nafasi nyeti kabisa ya goalkeeper mara nyingi huwa haibadilishwi, na ulianza na Zubeda. Labda mwalimu, ni nini ambacho ulikiona mpaka kuamua kumtumia Najat kwenye mechi ya leo?
Zubeda ni chipukizi. Zubeda anakuja sasa kutafuta nafasi ya kucheza kama golikipa wa kwanza kwenye timu yetu. Amecheza michezo miwili na nusu, mechi ya kwanza, ya pili na ya tatu akacheza nusu. Akaingia Najat mwenyewe kuja kucheza michezo miwili na nusu iliyomalizika. Ameperform vizuri, lakini niseme hakuna sababu kwamba alibadilika ndio maana tukafungwa leo. Hapana. Ni makosa ambayo yamejitokeza. Nimesema goli la kwanza it's penalty, goli la pili alikuwa ameumia. Sasa kama alikuwa ameumia na ameshindwa kucheza, sababu ikumbuke kwamba alienda chini kabla mpira hujaingia. Sio? Ina maana kwamba goli lilikuwa liko tupu, yeye hakuwepo golini. Kwa hiyo sababu ile isababisha yeye kukaa benchi. Kama ni mgonjwa maana yake hiyo ni kitu kingine. Sawa, kwa hiyo hatukufungwa goli kwa sababu ya kipa amebadilika, no. Hatukufungwa magoli kwa sababu kikosi kilibadilika, no. Nilifikiri watu wangepongeza kwamba tuna kikosi kipana, tuna wachezaji wengi na ni faida ya nchi yetu.
Kwa kile ambacho ulikifanya kwa kuwachanganya vijana wa timu ya kubwa, timu ya under 23 na under 20, labda umeona kimefanikiwa?
Sana sana, kwa sababu hivi sasa wale wakubwa wanaanza kuonekana kwamba kasi yao ni ndogo zaidi ya hawa chipukizi. Nafikiri umeona the way Asha ambao wana struggle, na muona Mwanahamisi anavyo struggle hivi sasa, kwa maana kwamba wale wazunguka nyuma ni vijana wadogo ambao wana flow game, wako na kasi ya kutosha. Kwa hiyo tunataka na wale nao pia waje wa adopt na hii kasi iliyokuwepo sasa hivi ili tuweze kwenda mbele zaidi.
Nini kinafuata baada hii?
Mashindano haya kwetu yalitusaidia kuweza kuona mapungufu yetu tukiwa tunajiandaa kwa nia ya dhati kabisa ku qualify AFCON ya 2020. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wote, waandishi wa habari, kama kazi ambayo mmefanya sasa hivi, tusahau kwa haraka sana kukosa kikombe, sawa. Tushikamane wale tushikamana hapa kutafuta nafasi ya qualify kwa AFCON 2020. I don't know ni South Africa ama Congo.